بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. أما بعد، يقول فضيلة الشيخ صفي الرحمن المباركفوري رحمه الله تعالى في كتابه روضة الأنوار في سيرة النبي المختار رحمه الله تعالى. Tukiendelea na darasa yetu ya sira ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kupitia risala hii Rawdatul Anwar fi sirati an-nabii al-Mukhtar cha الشيخ صفي الرحمن المباركفوري رحمه الله تعالى. Baada ya kusoma mukaddima na utangulizi aliouweka hapa, leo insha Allah taala tutaingia katika lubbul mawdhu', kwenye kiini cha mada hii ya sira. Qala rahimahullah taala: Muhammadun sallallahu alayhi wasallam asluhu wa nash'atuhu wa ahwaluhu qabla an-nubuwah. Anasema hapa rahimahullahu ta'ala, Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi wasallam, huyu ni Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, asluhu, asli yake, wa nash'atuhu, na ukuaji wake, Waswahili wengine wanasema makuzi yake, wa ahwaluhu qabla an-nubuwah, na hali zake kabla ya utume, wa ahwaluhu qabla an-nubuwa, na hali zake kabla ya utume. Haya ndio ambayo atayazungumzia almuallifu rahimahullahu ta'ala chini ya unwani hii. Anasema rahimahullahu ta'ala, an-nasabu sharifu, nasaba tukufu ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hapa anahitaja nasaba yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa kutaja jina lake na majina ya wazee wake, baba zake na babu zake. Almuhim, anahitaja nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mpaka pale ambapo wamekubaliana maulama wa tarikh kwamba usahihi wa nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa kutegemea riwaya unaishia hapo. Hilo atalitaja rahimahullahu ta'ala. Anasema an-nasabu sharifu, nasaba tukufu. Qala huwa akramu khalqillah, yeye ndiye mtukufu zaidi wa viumbe vya Allah. Anamkusudia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huwa akramu khalqillah, yeye ndiye mtukufu zaidi wa viumbe vya Allah. Wa afdalu rusulihi, na ndiye mbora zaidi katika mitume wake. Wa khatamu anbiyaihi, na ndiye wa mwisho katika manabii wake. Ni mtume wa mwisho sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muhammadu ibn Abdillah ibn Abdul Muttalib. Ameianza nasaba Muhammadu ibn Abdillah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilabi ibn Murrata ibn Ka'bi ibn Lu'ay ibn Ghalibi ibn Fihr ibn Maliki ibn An-Nadri ibn Kinanata ibn Khuzaimata ibn Mudrikata ibn Ilyasa ibn Mudara ibn Nizar. Nyinyi mna Nazar eh? Sawa sawa, inatamkwa Nizar. Ibn Nizar ibn Ma'd ibn Adnana, wa Adnan min dhurriyyati Ismail ibn Ibrahim alayhima as-salam bil-ittifaq, ولكن لم يعرف بالضبط عدد ولا أسماء من بينه، أي من بين عدنان وبين إسماعيل. Kwa hivyo wameanza kuitaja hii nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kama mlivyoiona, ambao ni mashuhuri sana, wengi tunaijua eh? Na wengine wameijulia nasaba hii wapi? Maulidini, si ndio eh? Mlango wangapi unataja nasaba hii kwenye maulidi? Au nyinyi mmekutana na neema ya usalafi nini? Kwa hiyo anasema huyu ni Muhammadu ibn Abdullah, ni Muhammad mtoto wa Abdullah, baba yake akiitwa Abdullah, jina lingine namuita la laqab Adh-Dhabih. Kama tutavyoona katika usomaji wa sira hii, naye pia ni Adh-Dhabih. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam miongoni mwa lakabu zake anaitwa Ibnu Adh-Dhabihatain, Ibnu Adh-Dhabihatain, wakikusudia Ismail wa Abdullah. Utaona huko mbele kwa nini ameitwa Adh-Dhabih, baba yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo ni Muhammad mtoto wa Abdullah, Abdullah ibni Abdul Muttalib, na Abdullah ni mtoto wa nani? Wa Abdul Muttalib. Hili jina la babu yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam Abdul Muttalib ni jina kama laqab, lakini jina lake akiitwa Shaiba. Babu yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam Abdul Muttalib jina lake ni Shaiba ibn Hashim al-mulaqab bi Abdul Muttalib. Huyo Al-Muttalib ni ammi yake. Al-Muttalib ni ammi yake Shaiba ambaye ndio babu yake nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-Muttalib ni katika ndugu zake Hashim. Babu yake Mtume mwenyewe akiitwa Shaiba ibn Hashim. Huyo Hashim ana ndugu zake. Katika ndugu zake ni Al-Muttalib. Sasa babu yake Mtume sallam, babu yake Mtume sallam alipewa laqab la Abdul Muttalib kwa kisa ambacho kitakuja huko mbele. Huyo Al-Muttalib ndio aliyekwenda kumchukua Shaiba kwa wajomba zake Madina huko. Alizaliwa Madina huko kwa Bani Najjar. Hashim alimzalia Madina. Si mnafahamu eh? Mama yake akiitwa Salma. Kwa hivyo Al-Muttalib baada ya kufariki kaka yake, kaka yake alifia Filistini, Gaza huko. Mtoto alibakia Madina. Wajua tena wafanya biashara wasafiri. Kufikisha miaka 6 au miaka 7, huyu ammi huyu Al-Muttalib akapata habari kwamba kaka yake ameacha mtoto Madina ambaye ni Shaiba, babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-Muttalib akaenda Madina akamchukua mtoto wa ndugu yake, mtoto wa Hashim, akaja naye wapi? Makka. Watu walivyomuona yule Shaiba, yule mtoto na yule ammi yake Al-Muttalib, wakadhani ni mtumwa wake, wakasema huyu ni Abdul Muttalib, mtumwa wa Al-Muttalib ambaye ndiye babu yake Mtume Shaiba huyo. Kwa hiyo ndio maana babu yake Mtume anaitwa Abdu Al-Muttalib, mtumwa wa Al-Muttalib. Al-Muttalib ni ammi yake aliyekwenda kumchukua kwa wajomba zake wapi? Madina, akaja naye Makka.
Yataelezwa hayo eh? Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim. Tutaendelea na nasaba sasa kwa urefu wake. Ibn Abdi Manaf ibn Qusay ibn Kilabi, na itakuja baadhi ya babu zake ambao wana umashuhuri na wana miza, wana vitu ambavyo vinawapambanua. Sheikh amejaribu kuwaelezea kwa ufupi historia zao eh? Ibn Abdi Manafi ibn Qusay ibn Kilabi ibn Murrata ibn Ka'bi ibn Lu'ay ibn Ghalibi ibn Fihr ibn Maliki ibn Nadri ibn Kinana ibn Khuzaima ibn Mudrikata ibn Ilyas ibn Mudar ibn Nizar ibn Ma'ad ibn Adnan. Imekomea hapo nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa Adnanu, na huyu Adnani katika mababu wa mbele huko wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, min dhurriyyati Ismaila ibn Ibrahima alayhim assalamu, ni miongoni mwa kizazi huyu Adnani huyu ni miongoni mwa kizazi cha Ismail mwana wa Ibrahim alayhim assalam. Juu ya wawili hao Ismail na Ibrahim ishuke salamu bil ittifaq, na hili ni kwa kuwafikiana wanawachuoni wa siyar wa tarikh kwamba Adnan anatokana na kizazi cha Ismail, Ismail ambaye ni mtoto wa Ibrahim alayhim assalam. Hili kwamba Adnan anatokana na kizazi cha Ismail wameafikiana ulama. Sheikh anasema walakin lam yu'rafu bidhabt, lakini haijafahamika kwa kauli ya uhakika, kwa umaalumu hasa, bidhabt, kwa umaalumu. Walakin lam yu'raf bidhabt, lakini haijafahamika kwa uhakika na umaalumu, adadu, idadi, wala asma'u, wala majina, man bainahu, ya wale waliokuwa baina yake huyu Adnan, kwa maana majina ya mababu hapo katikati, haijafahamika idadi wala majina, man, ya wale ambao bainahu, wako baina yake huyu Adnani, wa baina Ismaila alayhi salam, na baina ya nani? Ya Ismaila alayhi salam. Yani ni mababu wangapi wako katikati hapo kutoka Adnani mpaka kumfikia Ismail? Pana mababu wangapi? Ni watano, ni 10, ni 20? Haya, tukipata idadi wanaitwaje majina yao? Hili halijapatikana kwa sanadi madhubuti kutoka kwa wanawachuoni wa siyar wa tarikh, bali baadhi ya ulama wa siyar wanaeleza ukiitaja isnadi au nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mpaka ukakomea kwa babu yake Adnan, hiyo ndiyo nasaba ambayo wamekubaliana wanawachuoni wa sira. Yaqulu ba'd almuarrikhin fahadha alqadru almuttafaq alayhi min nasabihi sharifi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mpaka kufika hapo kwa Adnan, hiyo ndiyo nasaba ambayo wamekubaliana juu yake wanawachuoni wa tarikh katika nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amma ma fawqa dhalik famukhtalafun fihi, ama nasaba iliyo juu ya hapo kutokea kwa Adnani sasa mpaka kumfikia Ismail ni jambo lenye ikhtilafu. Wala yu'tamadu alayhi fi shay'in, na wala hakuna kinachotegemewa katika hili katika chochote. Ghaira anna mimma la khilafa fihi, isipokuwa hakika miongoni mwa jambo ambalo halina khilafu baina ya wanawachuoni wa tarikh, anna Adnan, kwamba huyu Adnani huyu min waladi Ismail nabiyillahi ibni nabiyillahi Ibrahim, huyu Adnan anatokana na watoto wa Ismail, Ismaili ambaye ni mtoto wa mtume wa Allah Ibrahim Khalilillah, ambaye ni kipenzi cha Allah alayhi assalam. Wa anna Allah azza wa jalla qad ikhtarahu min azka alqabail, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemchagua mtume alayhi salam kutokea katika makabila yaliyokuwa matukufu zaidi.
Wa afdalil butuni, na katika matumbo yaliyokuwa bora. Wa athharil aslab, na katika kizazi kilichokuwa tahara kabisa. Kwa hivyo Adnani huyu hakuna shaka kwamba anaungana na nani? Na Ismail, sawa sawa, ibn Ibrahim alayhi salam. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kama katika Sahih Muslim aliwanasibisha baadhi ya babu zake kwa Ismail alayhi salam, ni kwamba inafika nasaba yake huko, kama alivyomnasibu babu yake Kinana katika Sahih Muslim aliposema inna Allaha astafa Kinana min waladi Ismail, hakika Allah subhanahu wa ta'ala alimchagua Kinana kutokea kwa watoto wa Ismail. Kisha akasema wastafa Quraishan min Kinana, na akamchagua Quraish. Tutamuona Quraish nani katika babu zake kutokea kwa Kinana. Wastafa Hashiman min Quraish, na akamchagua Hashim kutokea kwa Quraish. Wastafani min Bani Hashim, na akanichagua mimi ni katika Bani Hashim. Kwa hivyo hii hadithi sahihi katika Sahih Muslim kwamba nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam inafikia kwa Ismail. Sawa sawa, tunaondoka hapo. Baada ya kutaja nasaba ya upande wa baba yake, anasema amma ummuhu, ama mama yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fahiya Aminatu bintu Wahbi ibni Abdi Manafi ibni Zuhrata ibni Kilabin. Ama Amina, ama mama yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fahiya Aminatu bintu Wahbi, naye huyo mama yake Mtume ni Amina binti Wahbi. Amina baba yake ni Wahab, kisha wanafuata babu zake Ibni Abdi Manafi ibni Zuhrata ibni Kilabin. Unaona nasaba ya mama yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam inakuja kuungana na nasaba ya baba yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika babu yao Kilab, wanaungana pale. Kwa hivyo walikuwa mke ndugu huyo, kuna nasaba silsila. Anasema Sheikh, anasema hapa Safiur Rahman, wa Kilabu huwa al-jaddu al-khamis lin-nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na huyu Kilabu huyu ataeleza kwa nini aliitwa Kilabu. Wa Kilabu huwa al-jaddu al-khamis lin-nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na huyu Kilabu ndio babu wa tano wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, min jihati abihi, katika upande wa baba yake. Ni kweli ukiwahesabu babu zake Mtume alayhi salam kuanzia Abdul Muttalib utamkuta Kilabu ni babu wangapi? Babu watano. Asema fa abuhu wa ummuhu min aslin wahid. Sasa na baba yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na mama yake min aslin wahid, wanatokana na asili moja, kwa maana wanakutana kwa babu yao mmoja. Anasema yajtamiani fi Kilabin, wanakutana wawili hao, baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam na mama yake. Yajtamiani, wanakusanyika hao wawili, fi Kilabin, kwa huyu Kilabi. Huyu Kilabi alikuwa na jina lake, wasmuhu Hakimun, na huyo Kilabu huyo jina lake ni nani? Ni Hakim. Waqila, na pamesemwa Urwatun, alikuwa akiitwa Urwa, ala khilafin baina almuarrikhin. Kuna wenye kusema huyu Kilab babu watano wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam jina lake akiitwa Hakimun, wengine wakasema akiitwa Urwa. Lakinahu kana kathira as-saidi bilkilabi fa'urifa biha, lakini yeye huyu Kilabu huyu kana kathira as-saidi bilkilabi, alikuwa ni mwingi wa kuinda kwa kutumia mbwa. Alikuwa mwindaji akitumia mbwa katika uwindaji wake. Fa'urifa biha, akatambulika kwa hao mbwa, watu wakamuita Kilab kwa sababu akienda kuinda anaongozana na msururu wa mbwa. Sawa sawa, eh? Naam. Haya, anasema kabilatuhu, kabila lake huyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Asema wa qabilatuhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam hiya qabilatu Quraish almashhud laha bisharafi, na kabila lake huyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hiya qabilatu Quraish, nalo ni kabila la Quraish, almashhudu laha bisharafi, lenye kushuhudiliwa kwalo hilo kabila kwa utukufu. Almashhudu laha, lenye kushuhudiliwa hilo kabila bisharafi, kwa utukufu, linatajwa kwa utukufu. Sio hilo tu, warifaati sha'n, na kwa jambo la juu, warifaati sha'n, na kunyanyuka kwa jambo, ni kabila ambalo jambo lake liko juu. Asema wal majdil asil, na utukufu wa asili, ugwiji ule, wanatajwa kwa ugwiji kweli kweli hao makuraishi hao. Wa qadasati makan, na utukufu wa eneo wanalotoka, Wadi Makka. Quraish wanatokea katika bonde la Makka, eneo tukufu sana kwa Waarabu. Qabailul Arab, makabila ya Waarabu, Alhijaz wa ma haulaha, walikuwa wakiheshimu Makka. Sasa ukisema Makka, wale Wanyigwe, lugha za Kiswahili, wale magwiji wa Makka ni Quraish. Sawa sawa, Kwa hiyo wakifahamika kwa utukufu wa asili, wa qadasati almakan, na utukufu wa eneo lao, baina sairi alarabi, baina ya Waarabu wengine. Sasa hiyo Quraish hiyo tutamjua nani Quraish. Wa huwa laqabu Fihri ibn Malik, al-jadd al-ashir, na huyu ni babu wa 10 wa Mtume. Wa huwa laqabu Fihr ibn Malik, inasemekana Quraish, jina hili ni laqabu la babu yake Mtume alayhi salam ambaye ni Fihr ibn Malik. Ukisoma ile nasaba ya Mtume alayhi salam utamkuta Fihri ni al-jadd al-ashir, ni babu wa 10. Babu ulitakiwa uhesabu nyumbani. Sasa umesikia babu Huseni, ukifanya muraja kule nyumbani ndio hesabu. Tayeb. Wa huwa laqabu, hiyo Quraishi ni laqabu. Wa huwa laqabu Fihr ibn Malik, na hilo jina Quraishi ni laqabu la babu yake Mtume akiitwa Fihr ibn Malik. Ukiangalia nasaba ni babu wa 10 pale, utahesabu mwenyewe baadaye. Hiyo ni kauli, na kuna kauli nyingine, au Nadhri ibn Kinana, au ni laqabu la babu yake mwingine Mtume alayhi salam An-Nadhri ibn Kinana, ambaye ni al-jaddu athani ashara, huyu naye ni babu wa 12. Fihr ni babu yake wa 10, babu yake Mtume alayhi salamu wa 10. An-Nadhr ni babu yake wa 12. Kwa hivyo jina Quraish ni lakabu hilo, imma la babu yake wa 10 ambaye ni Fihr ibn Malik, au ni lakabu alilobandikwa babu yake wa 12 An-Nadhr ibn Kinana. Ala kaulain, juu ya kauli mbili hizo. Tuko pamoja? Haya, hizi ni katika lataif, katika mambo ambayo yanapendeza kuyajua. Kwa hivyo Quraish huyo kumbe ni mtu huyo, ni Fihr akiitwa Quraishan, au ni An-Nadhr akiitwa Quraish. Kisha anasema wa kullun min rijalati hadhihi alqabila, na wote katika watu wa kabila hili. Rijalat ina maana unas. Wa kullun min rijalati hadhihi alqabila, na wote katika watu wazee wa kabila hili, kanu sadatin wa ashrafan fi zamanihim, walikuwa ni mabwana na walikuwa ni watukufu katika zama zao. Wote walikuwa ni watu wenye nyadhifa kwa mujibu wa zama na ile silsila ya ukoo wao. Kanu sadatin wa ashrafan fi zamanihim, walikuwa ni mabwana na walikuwa ni watukufu katika zama zao.
Kisha nasema waqad imtaza minhum Qusay aljadd arabi'. Babu wangapi huyu? Qusay ni babu wanne huyu, si ndio? Babu wa kwanza ni Abdul Muttalib, babu wa pili ni nani? Hashim, babu wa tatu Abd Manaf, babu wa nne ni nani? Qusay. Naam. Katika hawa babu zake Mtume alayhi salam ambao wote kwa hakika walikuwa ni watu mabwana na watukufu, lakini aliyezidi mno kwa cheo na nafasi ni huyu Qusay. Waqad imtaza minhum, na kwa hakika alipambanuka katika wao Qusay, babu yake Qusay. Wasmuhu, na jina lake huyu Qusay Zaidun, jina lake ni Zaid. Alipambanuka huyu biiddati mizatin, baadhi yenu mna maizatin, khata'un matba'i, weka kasra hapo kwenye mim. Wasmuhu, na jina lake huyu Qusay Zaidun, anaitwa nani? Anaitwa Zaid. Alipambanuka huyo, hilo jina hapo imeingia jumla mu'taridha tu, asili yake waqad imtaza minhum Qusay biiddati mizatin, hiyo ndio asili ya sentence. Na alipambanuka miongoni mwao hao babu zake Mtume bwana Qusay biiddati mizatin, kwa vipambanuzi vingi. Akaanza kuvitaja rahimahullahu ta'ala. Fahuwa awwalu man tawalla al-ka'bata min Quraish, kwa hakika yeye ndiye wa mwanzo aliyeitawalia Kaaba katika Makuraish, ndio wa mwanzo kuwa kiongozi wa Kaaba katika Makuraish, kama tutavyoona uongozi wake. Fahuwa awwalu man tawalla al-Ka'bata min Quraish, na yeye ndio wa mwanzo aliyeitawalia Kaaba, aliyeiongoza Kaaba, min Quraish, katika Makuraish. Fakanat ilayhi hijabatuha wasidanatuha, wale wenye wasadanatuha, kuna baadhi ya vitabu vina fathi ya sin, khata'un matba'iyun, ni kosa la kiuchapishaji, badilisha. Fakanat ilayhi, na likawa linaegemezwa kwake huyu Qusay. Fakanat ilayhi, na likawa linaegemezwa kwake hijabatuha, vazi la hiyo Kaaba, kivazi chake. Kaaba inavalishwa lile shuka lake lile. Fakanat ilaihi, likawa linaegemezwa kwake hijabatuha, vazi lake hiyo Kaaba, wasidanatuha, na ulinzi wake. Jukumu la kuivesha Kaaba na kuisafisha na kuilinda likawa limeegemezwa kwa mzee huyu Qusay. Ai, anasherehesha hapo al-Imam al-Mubarakfuri rahimahullah, ay kana biyadihi miftahu al-Kaaba, anasema ulikuwa katika mkono wake huyu Qusay, kana biyadihi, ulikuwa katika mkono wake, kwa maana alikuwa anaumiliki miftahu al-Ka'bati, ufunguo wa Kaaba, yaftahuha liman shaa wa mata shaa, anaifungua hiyo Kaaba kwa amtakaye na kwa muda anaoutaka. Kiongozi bwana, nimekuja wageni pale, nataka twende Kaaba, ana maamuzi, twende, fungua wakati wowote. Yaftahuha, anaifungua hiyo Kaaba, liman shaa, kwa amtakaye, wa mata shaa, na kwa muda atakao. Si hilo tu, bali Quraish kiasli, Ibn Ishaq ameeleza kwenye tarikhi yake, walikuwa wakikaa pembezoni kabisa mwa Kaaba, mwa Makka, walikuwa wanakaa pembezoni kwenye vijiji vya kando, wengine wakikaa majabalini juu huko. Makuraish mwanzo wao hawakuwa ni wenye kuishi katikati pale. Sasa katika ambaye aliwaleta Makuraish katikati ya Makka ni huyu ndugu yao Qusay, katika utawala wake aliwakusanya pamoja. Anaeleza hapa Sheikh, wa huwa alladhi anzala Quraishan bibatni Makka, wa huwa alladhi, na yeye ndio ambaye anzala Quraishan, Aliwashusha Makuraish bibatni Makkata, katika bonde la Makka. Waaskanahum fi dakhiliha, na akawafanya wao waishi ndani ya bonde la Makka. Waaskanahum, na akawapa makazi wao hao Quraishi, fi dakhiliha, ndani ya bonde la Makka. Wakanu qabla dhalik, na walikuwa Makuraishi kabla ya hapo. Wakanu qabla dhalik, na walikuwa Makuraishi kabla ya hapo, fi dhawahiha wa atrafiha, walikuwa katika kando mwa Makka na katika pembe za Makka, kando kando huko. Dhawahiha ay nawahiha, sehemu za pembeni huko. Wakanu ay Quraishan, na walikuwa hao Makuraish kabla dhalika, kabla ya hapo, kabla ya kuletwa na ndugu yao Qusay, walikuwa fi dhawahiha ay nawahiha, walikuwa kandoni kandoni mwa Makka. Wa atrafiha, na walikuwa katika pembeni pembeni huko, katika pembe za Makka. Tena mutafarriqina baina qabaila ukhra, hali yakuwa ni wenye kufarikiana baina ya makabila mengine, walikuwa wameingiana kwenye makabila mengine, walikuwa hawako sehemu moja. Hawa wako huku kipembe hiki, Makuraishi wengine kipembe kile, wakiwa wamechanganyika na makabila mengine. Sasa aliyewakusanya wote na akawaleta katikati ya Makka, mtakaa hapa sasa bondeni, ni nani huyo? Qusay. Ni katika miza hizo. Babu wangapi wa mtume huyo? Al-Qusay ni babu wangapi bwana Ashraf? Ahsante, uko hadhir pamoja kwamba huna kitabu. Al-Jadd ar-Rabi',